Yes, inabidi nizungumze kidogo kwa sababu naona message zimezidi. Sijazungumza jana na lakini naona message leo zimezidi. Nini nini, mbona huzungumzi chochote, huzungumzi? Kuna wakati mambo hubaki yale yale, hayabadiliki sana, yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo tunakaa kimya, kukaa tunasubiri, au unajua watu wengine wanasema wala mtori, tunakula mtori kwanza, nyama ziko chini. Kwa hiyo ukimya wangu mimi sio kwa sababu nimewasusa hapa. Ukimya wangu kwa sababu mambo hayaji vile ambavyo tunafikiria. Ukiangalia kile nimekizungumza mara ya mwisho kuwa ilikuwa ni hali ya hatari ambayo inaashiria kuwa dakika yoyote tunaweza tukashuhudia Mashariki ya Kati ikiwa imesambaratika. Naomba nitoe hii kwa sababu kuna watu wanasema kidogo inawachoma kwenye macho. Hamna shida, nitazungumza hivi. Sasa nimeona message zenu, mmeniletea message nyingi sana, sio simu, sio message, zote nimezipokea kwa pamoja. Message siwajibu, lakini naziona kuwa mbona hatukupati toka Jumapili hujazungumza, jana Jumatatu siku imepita hujazungumza, leo mpaka muda huu hujazungumza. Kama nilivyowaambia kuwa hatuoni mambo kubadilika kwa ile spidi. Kitu pekee ambacho kinachoonekana au mipangilio inayoonekana ni ya mabadiliko kidogo sana yanayotokea katika lile swala ambalo watu wanalisubiri, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea duniani. Kuna mkutano wa Ulaya kwenda kujitafuta, kujinasua, kwenda kufanya mazungumzo na India, kufanya makubaliano ya kibiashara. Kuna huo mkataba wa India wamekwenda Ulaya baada ya takriban miaka 19. Lakini nikiwaelezea kuhusu huo bado mtataka zungumza bana kuhusu Irani. Kuna mgogoro wa Urusi na Ukraine unaendelea na stories zinaendelea. Lakini nikiwaeleza mtaniambia zungumza kuhusu Irani. Kuna majibizano kati ya Saudi Arabia na UAE, hasa kile kinachoendelea kule Sudan na msuguano wao pamoja na Eritrea na Ethiopia ambao wameingia moja kwa moja kwenye mzozo. Sasa nikizungumza hayo mengine yote kule mtaniambia nenda kazungumze ya Irani. Ndio maana ya Irani, kwa sababu hakuna mapya mengi, tunasubiri vitu vitokee ili tuje tuzungumze. Yaani nasubiri vitu vipya vitokee ili nije tuzungumze. Kwa hiyo nitawaeleza machache tu ambayo labda yamejiri jana au yamejiri leo, kwa sababu kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli, kwa mujibu wa vyombo vya ndani vya Israeli kuwa Marekani na Israeli wao wameshakubaliana kabisa aina ya mashambulizi wanaotakiwa kuyafanya ndani ya Irani au wafanye shambulizi la aina gani, wao wameshakubaliana kabisa kwa hilo. Lakini taarifa za ndani za Irani ambazo zilichapishwa sana na vyombo vya habari vya jana kuwa Irani ilikuwa imesogeza manuari zake, na hili watu wameniuliza, kumbe Irani anazo manuari. Irani ana moja ya jeshi kubwa kabisa la majini kwenye ukanda ule, ile ghuba ya Uajemi. Irani ana moja ya jeshi kubwa kabisa la majini, kwa sababu kama angekuwa hana hilo jeshi siku nyingi sana wangekuwa wameshamvamia. Na Irani amesogeza nyambizi zake au amesogeza manuari zake karibu na mfereji ule wa Hormuz. Mfereji wa Hormuz ndio mfereji wa kimkakati. Unajua, mfano wasambazaji wakubwa wa mafuta Saudi Arabia anamiliki, kuna bahari ya Arabia na bahari Nyekundu ambazo zinakuwa zinagonga kwake. Kwa hiyo Irani yeye anamiliki mfereji wa Hormuz ambao pia Saudi Arabia pia anapitisha meli zake hapa. Lakini si Saudi Arabia peke yake. Naweza kusema kuwa washirika wengi wa OPEC wanaosambaza mafuta ikiwemo Qatar, ikiwemo Saudia wenyewe, wakiwemo Iraki, wakiwemo Kuwaiti, wakiwemo UAE na washirika wengine wasambazaji wa mafuta wa OPEC pia wanatumia mfereji wa Hormuz, yani Hormuz Strait. Yani Hormuz Strait ni kati ya upande mmoja ambao unakuwa ni Irani na upande wa pili ni Oman. Lakini Omani ni kama vile walishatoa mamlaka kwa Irani kufanya patrol, yani swala la usimamizi wa ile kona ya mfereji wa Hormuz iko chini ya mamlaka ya Irani. Kwa hiyo ule mfereji unalindwa zaidi na Irani. Irani ile naweza nikasema kuwa ni kama key point ya yeye, naweza kusema yani kuwa ni key point yake ya kila kitu. Naweza kuna wakati Irani kama atavurugwa sana, huwa anasema kuwa kama mnafika kunizuia mimi nisifanye chochote, basi hakikisheni na nyinyi hamtofanya chochote, kwa sababu ana uwezo wa kudhibiti mfereji wa Hormuz. Lakini kudhibiti mfereji wa Hormuz itatafuta sababu. Unajua Western wanatafuta sababu, yani wamekuwa wakitaka sababu kuwa tunataka sababu za kuiwajibisha Irani. Irani imekuwa ikijaribu sana kukwepa kuwapa sababu za wao kutaka kuiwajibisha. Mfano kama sasa hivi unaweza ukaona kama kuna vita kubwa ya Marekani na washirika wake wa Ulaya.
Lakini washirika wote wa Ulaya licha kuwa wana ugomvi na Marekani na Donald Trump, lakini wote wanaungana kwenye azimio lao dhidi ya Irani, yani kuiwajibisha Irani, wote wako pamoja, hawana tena ugomvi kuhusu Irani, yani kuishambulia Irani hawana ugomvi. Kwa hiyo Irani imekuwa ikijaribu kuepusha mizozo na hawa kuanzia majirani mpaka washirika wa Ulaya ambao Irani inajua kabisa kuwa wananitafutia sababu yoyote ya kuniwajibisha. Kwa hiyo Irani kufunga mfereji wa Hormuz atasababisha nguvu kamili ambayo itaungwa mkono bila kipingamizi kuja kumshambulia. Ni kama kile ambacho huwa ninasema mimi kuwa, na niliwahi kukizungumza, unajua Irani alianza kutuonyesha makucha yake makali kuanzia mwaka jana, wakati wa mwaka jana au mwaka juzi, wakati wa Promise One. Promise One ilikuwa ni kipindi ambacho kwenye mzozo wa Israeli pamoja na hawa wa Palestina, Israeli ilienda kushambulia ubalozi mdogo wa Irani ubalozi wa Irani ulio Damascus kule Syria, ikawaua baadhi ya maafisa wakiwemo makamanda wa jeshi la IRGC. Irani ikafanya majibu ambayo iliyaita Promise One. Wakati huo rais wa Irani alikuwa sio huyu Masud, alikuwa ni muhafidhina somo yangu Ibrahim Raisi, ambaye Ibrahim Raisi alikuja kufa kwenye ajali ya ndege iliyotokea yeye akiwa na mawaziri wengine kwenye ajali ile ya helicopter, nakumbuka mwaka juzi. Ndio Irani wakafanya uchaguzi, wakamchagua rais huyu wa sasa Masoud Pezeshkian, huyu wa sasa ambaye ni rais wa mrengo wa kati. Sasa Irani wakati inafanya majibu yale ya Promise One kwa Israel, kwa sababu Irani ilipigwa ubalozi wake uliopo Damascus, ikaenda kushtaki Umoja wa Mataifa, ikamwambia si mmeona ukiukwaji huu, si mnajua ni makosa, ni makosa. Marekani akasema sihusiki wala sijashughulika nayo. Sawa. Akapeleka taarifa Umoja wa Mataifa kuwa nina haki ya kulipiza kwa sababu mkataba unaniruhusu nifanye hivyo. Irani akajibu katika kitu anaitwa Promise One, alijibu, alishambulia Israel for the first time, yani kwa muda mrefu. Wakati ilivyoshambulia kwa mara ya kwanza, mimi niliwaambia hivi, nilijibu nikasema hivi, alichoonyesha Irani na tabia alizozionyesha Irani ni tabia za ukubwa na ni tabia ambazo zinathibitisha kuwa Irani anamiliki nyuklia. Yani hapa mimi siwezi kupiga mstari kuwa Irani anamiliki nyuklia, siwezi kuwa confirm hapa, lakini ninachosema kuwa tabia Irani alizozionyesha kufanya lile shambulizi kwa Israel lilikuwa ni tabia ambayo inathibitisha kuwa yeye ana uwezo wa kumiliki nyuklia au anayo nyuklia, kwa sababu kabla ya hapo Marekani na Israel wamefanya uchokozi mwingi ndani ya Irani, wameua wanasayansi wengi ndani ya Irani, wamefanya majaribio mengi ndani ya Irani. Irani haikuwahi kujibu, haikuwahi kunyosha mkono, haikuwahi kujibu wala haikutaka kujibu, kwa sababu walikuwa wanafahamu kabisa tunatafutiwa sababu ya kuingia kwenye mgogoro ili waturudishe nyuma kwenye project yetu ya nyuklia. Kwa hiyo walikuwa wanajiepusha na hilo. Sasa kama walifikia kushambulia, maana yake kuwa tayari project ilikuwa iko kamili, ndio maana walikuwa hawahofii tena kurudishwa nyuma kwenye ile project. Sasa kuna watu wanasema kama anayo nyuklia kwa nini hatangazi? Ni hatari kutangaza. Leo hii watu wanasema Irani ya nyuklia, Irani yote mawili yanamuumiza. Leo Irani akisema yeye anamiliki nyuklia, atapigwa vikwazo hadi na waliokuwa hawajampa vikwazo. Yaani atakutana na vikwazo ambavyo vitamuumiza kuzidi hivi sasa, kwa sababu watatafuta, hawezi kutupiga nyuklia, lakini sasa tutamlazimisha kuwa hadi watu wake wafe na njaa kabisa. Na kama nimevyowahi kuambia kuwa Irani anakamatwa na jiografia inayomkamata. Unaweza kusema kuwa Korea Kaskazini ana vikwazo, lakini anamiliki nyuklia, lakini jiografia inamuokoa sana Korea Kaskazini kwa sababu anapakana na China kwenye mpaka na anapakana na Urusi kwenye mpaka. Maana yake kuwa wanaweza kumpa vitu, mahitaji. Irani anakwenda kukwama kwenye mahitaji, njia zimefungwa, unapitishia wapi? Yaani kuwa maana yake ili ufike Irani ni lazima utavuka kwenye baadhi ya nchi upitishe, labda utoke China utavuka baadhi ya nchi ufikishe. Kwa hiyo Irani anapokwenda kukwama yeye ni jiografia ya Irani inapomkwamisha. Yaani kuwa jiografia yake imemshikilia sehemu mbaya sana. Kama atatangaza na nyuklia, basi ulimwengu mzima utaungana kumshambulia na kuhakikisha Irani anawekewa vikwazo ambavyo kuwa asiweze kupokea hata sindano. Kwa hiyo Irani kuna wakati huenda hataki kutangaza au hataki kusema kama tayari nimekamilisha hii project, kwa sababu kutangaza kwake ni hatari sana. Na Western hauwezi kusema they are smart, yani wanajua, sijui kuwa kama angekuwa navyo angejua. No, hawakuwahi kujua kama Pakistani ana nuclear mpaka walivyokuja Wapakistani kutangaza. Wenyewe Wapakistani walikaa na project yao ya nuclear na Aikani akaendelea nayo Kuanzia wakati huo anahangaika, anatengeneza, anafanya nini, lakini walikuwa wakifanya uchunguzi wa kila namna kutaka kujua Pakistani inafanyaje. Pakistani akawa anawaonyesha maeneo ambayo yalikuwa ya wazi, ambayo alikuwa anawapumbaza. Kwa maana yake Pakistani wakati anaanzisha nyuklia yake, kuna maeneo ambayo yalikuwa yanajulikana kabisa ya urutubishaji na yalikuwa yanapata ukaguzi. Yale yalikuwa anawapumbaza kuwa tuko hapa, tuko hapa. Lakini ghafla Pakistani wakatangaza kuwa tunayo nyuklia. Hata ulimwengu wa magharibi ulikuwa haujui kama Pakistani anatengeneza nyuklia, lakini mpaka walikamilisha kila kitu ndio wakaja kusema sisi tunayo nyuklia. Ndio wakastuka, ala, kumbe mna nyuklia na hivi na hivi. Baada ya India kuonekana kuwa na nyuklia na wao baadaye miaka ya 90 na wakaja kutangaza kuwa na wao wanamiliki nyuklia Pakistani. Kwa hiyo kusema kuwa eti West wanaweza kugundua labda Irani ana nyuklia au hana, no, hawakugundua Pakistani, hawawezi kugundua mengine. Sio kwamba kila kitu wanajua. Leo hii ulimwengu wa magharibi toka Marekani amefanya mashambulizi kwenye vinu vitatu vya nyuklia vya Iran, Isfahan, Fordo na kule nini? Ni Isfahan, Fordo na nani? Na kinu gani kingine? Natanz, eh? Kote amefanya mashambulizi, hajui athari. Yaani Marekani hajui athari iliyotokea mpaka leo ni kiasi gani. Ndio maana wanailazimisha nini Irani ikubali wakaguzi wa IAEA waweze kuingia ndani ya Irani. Wakaguzi ambao Irani anawashutumu kuwa walivujisha siri wakazipeleka upande wa pili, kila kitu wali nani. Sasa hawawezi kupata majibu ya nini kinachoendelea ndani ya Irani mpaka wawatume wawakilishi wao kuwa nendeni mkahakikishe sasa kuwa kweli nyuklia zimekwisha au ule urutubishaji umeenda wapi. Kwa hiyo hiyo iko hivyo kuwa hawajui hasa kinachoendelea ndani ya Irani. Sasa Irani kwa hizi tabia anazozionyesha ni tabia za kikubwa. Mara zote anataka kuonyesha kuwa yeye ni mkubwa, japo kuwa anaweza asiseme lolote kuwa mimi ni mkubwa, lakini vitendo na tabia zake zote zinaonyesha kuwa ni mkubwa. Ndio maana ameweza kupeleka manuari ambazo anasema kuwa tunatazama meli za Kimarekani, tunatazama harakati ya meli ya Abraham inavyozidi kusogea kwenye pwani ya Uajemi. Lakini Irani wanasema kuwa tunawaambia kabisa kuwa pale watapovuka kutoka kwenye maji ya kimataifa kuingia kwenye maji ya Irani itakuwa ni target yetu, yani itakuwa ni shabaha yetu, kwa sababu tayari mtakuwa mmevuka na mmeingia upande wetu, kuwa tutailenga ile meli ya Marekani. Kwa hiyo hilo wanalisema iko hivyo. Kwa hiyo hatujui nini kitakuja kutokea, kwa sababu Marekani na Israel yake wamepause. Wanataka tu vitu vingine hivi sasa, wanataka tusije tuzungumze, wanataka maongezi, wanasema wako tayari kuanzisha biashara na Irani, sijui wako fanya nini nini, kila kitu wanakisema hivyo, lakini bado tunasubiri hicho kuona kama kutokana na mashambulizi au nini litokee. Na ndio maana mnaniona kuwa kama nilikuwa nimekaa kimya, sina cha, ninavyo vya kusema, lakini nilitaka nikisema niwasemee vitu vingi zaidi kama vile huwa ninazungumza. Jamani, asanteni, inatosha hata haya niliyoyazungumza. Jamani, nipo na naendelea kuwafuatilia kwa karibu kabisa. Ondoeni shaka, tuko pamoja.